Mtangazaji kutokea Wasafi FM anajulikana kwa jina la Diva the Boss ameendelea kuwajibu wale mahaters ambao walikuwa wanafurahia ama wanaonesha kufurahishwa na kitu ambacho labda yeye aliweza kukiposti. Diva aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba single lady, watu wengi wakadhani tayari Diva ameweza kuachika. Tunafahamu kwamba tumeshuhudia hizi taarifa kwenye peji, baadhi ya peji za vyombo vya habari vikiwa vinaposti taarifa juu ya Diva, kinachoendelea kati yake yeye pamoja na mume wake Abdul Razaki, tunamfahamu kwa jina hilo. Sasa unaambiwa kwamba Diva na Abdul kumbe bado wako pamoja. Diva leo kupitia Instagram yake ametujibu dhahiri shaili, na alikuwa yuko live akiwa anatuonesha kwamba yo guys, yo haters, mimi bado niko na mume wangu bwana, na mapenzi ni moto moto kuliko vile nyinyi mnavyodhani. Hii ni moja ya video clip ambayo Diva leo alikuwepo live akituonesha kwamba yale mlokuwa mnadhani kwamba mimi na Abdul tumeachana, basi tambueni kwamba yupo nyumbani na hivi sasa niko naye. Hebu twende tukatazame video ambayo mimi nimeweza kuirekodi ambapo Diva alivyokuwa yuko live akiwa na mume wake.
Office.
Hii hapa.
Sio Mbezi, ofisi Posta.
Posta, nani anaweka office posta? Utoke huko ende posta. Sema hapa na posta is not far.
Atoke huku uende Mbezi.
Yeah. Grey, tumehama tuko Masaki fulani, Msasani fulani in the middle. Njia ya Masaki na Msasani. We're living in an apartment.
Sio kamtajia akaja na pikipiki yake akamwambia tajiri, kuna ile loki pale mliharibu ametengeneza.
Kweli tunaishi kwenye apartment.
Achana nazo mambo, mwambie mtu unajua.
Hela nyingi Grey, lakini tulipoona una post roho imeuma sana. Like okay, really? Alafu alivyoenda Zanzibar nimemwambia tutafutia the best house and the best apartment. Anyways, lakini hi, umbea kazi. Yeah. Tanzania ina watu wa Mbeya. Yeah. Hapana kwa kweli. Diva Jesus votre fanan jamani Kifaransa Arabi.
Anasema sasa mimi nitamjibu na
Jesu votre fan dance le spectacle de nuit. Je la facon don tu palace.
Dans le passage faut le surfi el petit pe. Del film de la pipe, les crush et le savoir le maraf. Empetis.
Okay. Hi Nurat. Anasema hi Diva. Hi baby. Ah, watu wa Tanzania. Hata. Hi quality of shoes. Grace, mambo vipi? Hi. Grace, nimefungua duka tayari. Miezi miwili right now. Bi tuongee, nataka vitu. Baby ulizimia kweli?
Mambo si mtu anaona mtu
Nani yule boda wako mwambie alete chips kwa Edo. Please. Hayupo. Kenda. Ah, toka mchana nataka chips kwa Edo. Greetings from Bahrain, Dina Muna. Hi Dina.
Hii Dina ameenda Bahrain.
You know her? Dina Muna, eh.
Mbona umeenda lini Bahrain? Alikuwa Zanzibar.
Yuko Zanzibar.
Alikuwa Zanzibar.
Ah. Bahrain ni Warabuni. Okay. Is it true kama Diva na force love? Ako, si tuko zetu tunachukua zetu video. Kutoka force love, tunaongea tunacheka. Ndo force love. Mtafuta mtu wa kukua. Anasema tell dada Brazek hi Dina.
Huyo mwanangu kabisa. Si ndo nashangaa akaenda Bahrain inafuata jaga.
Anasema kwa nini hujaaga? Anasema I traveled. Unapika saa ngapi? Ah, tupiki leo. Leo tunakula biriani tumeoda.
Hata jioni I think we're gonna have biryani na chapati. Friday and Sunday we don't cook in the house. Kakwambia sorry.
Mtoto akinyea mkono hawezi kukata, kwa hiyo nishasamehe.
Dina, tuletee udi unaonukia nukia. Diva, naomba kazi dukani kwako hata ya usafi. Najua unapenda usafi, nitafanya kwa weledi. Nataka mtu anayejua kushoot videos. Awe ana kila siku anamvalisha mdoli nguo mpya, anamshoot video, anampiga picha, ananitumia mimi na post. Para para para. Para para para. Niko H&M Germany, useme unataka nini? British Zamil. Angalia akaunti yangu Instagram, hapo kuna namba yangu ya simu, utani WhatsApp. I have a lot of H&M nani nguo na kwake na so holla at your girl. Okay. Star cameraman. Nataka mtu ambaye ana nani, anaweza yani kwenye simu.
Hiyo ndo video ambayo Diva alikuwa yuko live siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi nikaamua tu kuirekodi ili mradi niendelee kukujuza wewe mwana Bona TV kwamba Diva na Abduli bwana bado wako pamoja. Kwa taarifa ambazo zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na kitaani kwamba wameachana, hizo ni taarifa za uongo kwa sababu wao wenyewe wametuthibitishia kwamba wapo sawa, ila kuna vitu tu labda viliweza kutokea na ndio maana Diva aliweza kuandika vile kwamba yeye ni single lady. Sasa kama ulivyosikia hapa, namwambia kwamba natamani uniagizie chips, yule bodaboda wako vipi? Kwa hiyo Diva anaonyesha kwamba mahaba yako motomoto na wanaendelea kuenjoy na maisha yao. Unalipi la kuniambia, una comment gani juu ya hili? Dondosha comment yako kule YouTube, usisahau kusubscribe na kufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Niite Vida Mswahili, Vida Mswazi, inakuwa viedi zaidi ya jana, Vida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania, juu juu.